Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen leo tukiwa tunaangazia athari za maandamano kwa uchumi na biashara humu nchini. Na hivi sasa moja kwa moja tunakwenda kuungana tena na mwanahabari wetu Crispin Otieno ambaye yuko Kisii ili aweze kutueleza hasara zilizoshuhudiwa kule na pengine maoni ya wananchi pamoja na wafanyabiashara ni yapi, huku ikiwa inatarajiwa kwamba maandamano haya bado yataendelea. Kwako Crispin, kama unanipata vizuri.
Na Mwanahamisi, nipo katika mji wa Kisii bado ambapo tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara na vile vile wakazi wa mji huu. Mahali ambapo nilipo ni mojawapo ya maduka ambapo hapo jana duka hili liliweza kuporwa na wakati ambapo maandamano hayo yalikuwa yakiendelea, na mwenye duka hili anatufahamisha kwamba wale ambao walikuwa wamefika hapa kutekeleza uharibifu kiasi hiki walikuwa wamepitia eneo hili la juu. Hapo ndipo watu walikuwa wamefika wakaitumia kuingia ndani ya duka hili ambapo uporaji ulifanyika. Na duka hili ni duka la jumla ambapo wanauza vileo na vile vile kuna duka la M-Pesa. Kama kutoa tu taswira ama kuonyesha tu kile ambacho kilifanyika, hivi ndivyo hali ilivyofanyika hapa. Kwa mujibu wa mwenye duka hili anasema kwamba amepoteza takriban shilingi milioni 2.5 kutokana na kisa hicho cha jana. Hii ikiwa ndio duka ambalo lilikuwa linatumika kama duka la M-Pesa, pia liliweza kuporwa. Kuna pesa ambazo zilikuwa hapo ndani ziliweza kuporwa wakati huo, na uharibifu hapa ni kubwa sana Mwanahamisi, unavyotizama hapa jinsi hali ilivyokuwa, lakini nataka tu nimpe nafasi aweze kusemezana nasi kuhusiana na jinsi hali ilivyo katika eneo hili. Alikuwa ametuonyesha, alikuwa ameniambia kwamba alikuwa amekopesha, alipata loan ili kufanikisha biashara yake, na huyu ndiye mwenye biashara katika duka hili. Atatuambia naitwa nani, alafu nini ambacho kilifanyika. Kwanza pole sana kutokana na hali hii, hebu tuambie ilikuwa vipi?
Ilikuwa jana kitu saa 6 nilipata simu kutoka kwa landlord. Akaniambia waandamanaji tunasikia kama wanabomoa kwako. Nikakata simu, nikatafuta msichana wa kazi juu yeye ndiye anakuanga hapa, kumpigia achukui simu. Kajaribu kutafuta watu wenye walikuwa town niko na namba zao kuwapigia, wakasema hakuna venye wanaweza fika kwa duka. Area hapa chini ilikuwa mbaya. Maana nilichukua pikipiki nikakuja nikasema afadhali tu nikufe lakini nifike kwa duka langu. Kukuja nikapata maaskari wamejaa hapo, mimi sijui nilijipata wapi. Nikapata mlango imevunjwa, mlango iko juu, hakuna kitu ndani. Duka ilikuwa empty. Wametoa kila kitu, wameharibu kila kitu. Mimi nilikuwa nimeomba loan nikaweka biashara. Sijui nitatoa pesa wapi nilipe wenyewe.
Hebu tuambie ni vitu kama gani ambavyo vilikuwa katika ndani ya duka hili na kutokana na uharibifu huo.
Kulikuwa na pombe ndani, kulikuwa na TV.
Pole sana. Asante, tutakuwa kwa sababu ya hali hii tutakuwa tukimwacha kwa sasa. Pia kuna ambaye alipatikana katika hali hiyo pia ambaye ni mfanyikazi hapa, labda unaweza tuelezea tu hali hiyo.
Okay, hali jana ilikuwa mbaya. Ilikuwa saa 6 ambapo niliweza kufunga niliposikia maandamano imeanza. Tuko na duka ya M-Pesa na huku ndani pia tunauza pombe wholesale. Pesa ya M-Pesa ilichukuliwa 30,000 lakini ya pombe ilichukuliwa 17,500 na niliweza kutoroka, nikafunga duka, nikatoroka, kurudi ndo nikapata hali imekuwa mbaya, wamebomoa everywhere. Wametoa pombe, wametoa vitu za M-Pesa zote. Ndio.
Na Mwanahamisi, ndivyo hali ilivyo. Hata unavyotizama wale ambao waliingia katika ndani ya duka hili waliweza Haribu hapa huwa kuna kamera ya CCTV iliweza kuvunjwa, vile vile televisheni ambayo huwekwa katika eneo hili pia iliweza kuibiwa. Ndio taswira tu kamili, na tumekuwa tukizunguka kote Kisii ili kutathmini jinsi hali ilivyo na jinsi ambavyo wafanyabiashara wameweza kuathirika kutokana na hali hii, wengi wakijiuliza kwamba ni kina nani waliotekeleza uvamizi wa aina hii, sio tu katika kaunti ya Kisii bali kote nchini. Mwanamisi.
Naam, asante sana Crispin, bila shaka ni maswali ambayo bado yanahitaji majibu, na hapa ndani ya studio tunao wataalam na wawakilishi wa wafanyabiashara mbalimbali. Tutakuwa tunazungumza nao watupatie maoni yao kuhusiana na hasara ambazo zilitokea na pengine ni vipi ambavyo kama taifa tunaweza kujikinga na kuzuia hasara kama hizi kutokea katika siku zijazo. Lakini kama nilivyokueleza awali ni kwamba bunge la Senate linajadili matukio ya hivi punde ambapo maandamano yameshuhudiwa na kusababisha maafa, majeruhi na uharibifu wa mali. Hebu turudi tena huko kusikia ni yapi ambayo yanaendelea.
8.7 billion Kenya shillings. Why are we doing that? For what? In fact, that
I want to congratulate the majority and minority leader and my colleagues, Mr. Speaker, for having to resist the temptation to go and hide, just like our colleagues have done, Mr. Speaker. I would be somewhere in Kimondi Forest near Kapsabet, running away from my responsibility, Mr. Speaker. And I want to ask, in fact, this should be corruption, where you run away from your duty, Mr. Speaker. I remember when we were supposed to resume is when unfortunate events and incidences were happening in the city, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm happy that I'm among the senators who found it wise to continue with our duty because we are being paid to proceed with our duty as envisaged by Article 96, Mr. Speaker.
Naam, ni bunge la Senate hilo likijadili kuhusiana na maandamano na mambo mengi tu ambayo yanazunguka maandamano hayo humu nchini. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba viongozi wa Azimio nao wanazungumza na wanahabari. Hebu tusikilize ni yapi ambayo yanaendelea.
We also wish those admitted to different hospitals quick recovery. We also note with concern the intention to divert the public attention from the real issues by purporting to adjust the salaries of senior state officers, members of parliament, members of county assemblies, and governors upwards at a time when the country's economy is not doing well. We urge our members to reject the salary increments. We call on all Kenyans to unite and defend the values of justice, democracy, and peace for which this country has been known. As a coalition, we are steadfast in our commitment to advancing the interests of every Kenyan citizen. Finally, it is time for Ruto to take responsibility for all his actions. He has blood on his hands, and he should go to allow for a smooth transition of power. Thank you, and may God continue to bless our country, Kenya. I can only very quickly, sorry, we have two members of parliament, the leaders actually, the leadership of parliament, both Honorable Wandayi and Honorable Mbui, the leader and the deputy respectively.
The members of parliament, the leader can
Although they call them minority in that parliament, we never accepted the reality that they are not the majority and the deputy majority respectively. Mheshimiwa Wandayi,
Thank you, Your Excellency. I just want to clarify to the nation, really, that first and foremost, it is a matter of fact that the Gen Z and indeed the public have been calling for the reduction in salaries paid to senior state officers and public officers, including members of parliament. And therefore, it would be insensitive for us as members of parliament to accept any purported salary increment amidst the rage that is out there. As a matter of fact, again, I want you to go on record that I, together with my deputy, Honorable Mbui, have rejected in totality the purported salary increment by the SRC.
I think we need to give you a
And we are asking the National Treasury to reallocate that money towards employing the JSS teachers, towards employing health workers, and in fact towards helping the youth who are out there struggling to get gainful employment. I'll be, of course, together with my deputy, calling upon my colleague members to follow suit. Thank you very much. Thank you. Thank you.
If there's something my colleagues may want to add, but you may have noticed that over the weekend, while in Kitui, I did call for the possibility of a snap election, and actually gave comparison between Kenya and what is happening also in the region. When the French President Macron realized that his party lost majority during the recent European elections, he called for a snap election. The French are on to that. Tomorrow, the 4th, Prime Minister of the UK, Mr. Sunak, also called for elections, really literally snap elections, on July the 4th, all over the UK. This is a moment for Kenya. But that's why we are calling for very quick enactment of the IEBC Amendment Bill 2024. So at least there may be a possibility, assuming the youth in this country will allow that opportunity to happen. So that's one of the things that we made very clear over the weekend. And again, we looked at what happened in Parliament, the desecration of Parliament. There's blood right outside the entrance to Parliament. And we suspect, I've never gotten this confirmation, the young man who sat on the speaker's chair was brought down. Blood right in the chamber. How, in all honesty, will members of Parliament want to sit in a place like that? These are some of the questions that we must ask as leaders. But, Mheshimiwa Eugene, if there are questions, I can deal with them.
If there are any questions.
Naam, ni viongozi hao wa Azimio wakizungumza na wanahabari, na wanahabari wetu wako hapo, bila shaka baadaye watatupatia taarifa kamili kuhusiana na yale ambayo yatakuwa ya hapo. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba katika kaunti ya Kericho waandamanaji wanafanya maandamano wakipinga uharibifu ambao umekuwa ukifanyika katika eneo hilo. Wanasema kwamba ni haki yao ya kuweza kufanya maandamano. Kwa hivyo kama unavyoona hapo, waendeshaji boda boda, Ken, watu wako hao wamejitokeza, lakini wanafanya maandamano kwa amani. Wanasema wanapinga wahalifu na wahuni ambao wameingilia maandamano haya ambayo yalikuwa yameanzishwa kwa amani. Ndivyo hali ilivyo huko Kericho. Hapa ndani ya studio wageni wangu pia wako na tunazungumza kuhusiana na athari ya maandamano kwa uchumi na biashara humu nchini. Sasa tulipoanza, kila mmoja ametoa hisia zake kuhusiana na maandamano haya, na ni kama kila mtu anawapongeza vijana kwa kujitokeza kuweza kupaza sauti. Lakini tukirudi katika muktadha wa biashara, maandamano haya vile yanavyoendelea na kadri yanavyoshuhudiwa, pia tunaona kwamba watu ambao wanatajwa kuwa wahalifu wanaingilia ndani na kupora pesa kiasi cha kwamba wafanyabiashara hapa jijini Nairobi jana tuliona kwamba wamejitokeza nao, wanasema wanalinda biashara zao, maanake wameona kwamba ni kama hakuna watu wa kuwasaidia kulinda. Je, kama taifa tunaelekea wapi na uchumi wetu na biashara zetu na wale watu ambao tunategemea waje kuwekeza humu nchini ili Kenya isonge mbele kimaendeleo?
Naam, asante. Kabla tufike hapo, sababu naona bado pale Kericho kuna wengine pale wako na masuti na wako kwa maandamano. Mimi nataka nikurudishe pale ambapo tulisema tukiona haya mambo yote yanaendelea, lazima tujiulize swali moja. Nani atafaidika? Wakati wananchi na Gen Z wameshikana wamefanya maandamano, swali ilikuwa nani atasaidika? Ni mwananchi, kwa sababu ile bill imekuwa withdrawn. The bill that was very oppressive. Sasa kile tunaona saa hii ni serikali inatumia tactics, na hiyo ukirudi kwa history and government, kama ulisoma GHC kama mimi, kuna kitu ilikuwa inaitwa divide and Wananchi wameshikana kwa kauli moja, si Gen Z, si wazazi wao.
Rule.
Nilikuwa nasikia maandamano sasa next phase itakuwa ni wale watoto wameshika, tunaita munyonyi, watule tu vijikombe. Ati sasa walikuwa pia waandamane kwa sababu ya diapers, zile suruali zao za Vikojozi, makojo hiyo. Sasa ikakuwa wale watoto, wananchi wote wameshikana. Wazazi hawa wamepatia watoto 1000 au Gen Z waende kwa maandamano. Sijui umeona ule kijana alikuwa anapigwa na maji, alisema mzazi wake, mamake alimwambia hongera kijana wangu. Babake tu ndiye alikuwa anamwambia lakini kaa nyuma kidogo. Kwa kauli moja watu wameshikana. Ili tunaona saa hii na ile ilifanyika jana, nimeona Ken akipitia huko mbalimbali akisema sijui wale ni wezi walikuja na motorbike. Wale si wezi, wale ni government sponsored goons ndio walifanya maandamano. Na sasa hawa kwa sababu hawa naona vizuri kama wako ni wasafi kidogo kama wale Gen Z, inaweza kuwa pia wameambiwa wafanye maandamano ndio ionekane hii maandamano sasa sisi tunapinga maandamano na wengine wana support maandamano. Inaitwa divide and rule.
Sasa ni kuchanganya watu akili.
Sasa ni kuchanganya watu akili. Unajua mimi naongeaga bila kupima maneno na ile bila kufunga funga macho. Hii sasa inaitwa divide and rule. Wananchi wameshikana kwa kauli moja
Ina maana kwamba wale hawajajitokeza wenyewe, kuna mtu amewaambia tokeni.
lazima. Kwa sababu hawa kama hawa ni angalia hata wako na waelekezi, wewe uone hivyo? Sasa mimi nakwambia hii ni serikali imepanga kazi, na hii serikali ambayo iko inajua kupanga kazi sana. Kwa hivyo serikali tuseme tu imepanga kazi. Na kupanga kazi hiyo inakubalika kisiasa. Kama wamepanga kazi ni sawa wapange kazi. Lakini mimi kile nataka kusema ni kuwa hii serikali inatumia kitu inaitwa divide and rule, na ambaye si vizuri. Wananchi wamekubaliana kwa kauli moja, hawataki finance bill, hawataki ile kitu tumekuwa tukiona opulence. Sasa hii inataka kuleta ile watu wasiendelee. The next phase ilikuwa ni kuongelea budget ambayo iko na opulence, iko na hii mishahara. Kumbuka watu wakubwa kwa serikali wamejiongeza mishahara na ambaye sasa ndio watu wanaenda kudiscuss. Pia tulikuwa tuangalie kama ile bill president alisema ameirudisha kwa bunge. Swali ilikuwa tujiulize, ama ile discussion tunafaa tujiulize, kwani yeye ndiye ana control vile bunge ilikubaliana?
Si amesikia sauti ya wananchi, kwa hivyo kuna makosa yeye kusikiza sauti za wananchi
Akisikia sauti ya wananchi, hiyo ni vizuri na amefanya vizuri, lakini ni sheria ambayo inasema, sheria inasema nini? Kama angesikia sauti ya wananchi, unajua wananchi hawajaongea after imepitishwa, waliongea tangu mwanzo mapema, angesikia pale, lakini bado akashinikiza wale ile bunge kupitisha.
mapema,
Kama angekuwa kweli anasikia sauti ya wananchi, angesikia kabla. Unajua? Na unajua sahi kwanza mimi hata najiuliza maswali, imefikaje ati tuna wanahabari wanafanya kikao na president na swali la kwanza ni president utaacha kudanganya lini? Ilifikaje? Tulifikaje hapa? Jamani, tulifikaje? Yaani tunaongea kuhusu uchumi, mambo makubwa, security, national interest, lakini kuna swali linakuja, president utaacha kudanganya. Tulifikaje hapa?
kwa sababu rais ameonekana kila wakati kutoa ahadi na ahadi zenyewe ni za kuleta maendeleo humu nchini, lakini hazijafikiwa.
Sasa mimi nakwambia hiyo bill wakati unajua three arms of government. Kuna legislature ambaye ni parliament, ni kufanya sheria. Ikishapitisha sheria, si president hayuko na hana ile tunaita aje ile freedom ya kusema kama atatekeleza ama hatatekeleza. Sheria imeundwa na sheria tunasema ni inakata kuwili. Kwa hivyo kama ilishapita parliament, unajua tutakuwa tuna set precedents mbaya ambayo bunge inatunga sheria, lakini president ama executive wanasema hawatatekeleza ile sheria. Itakuwa ni precedents mbaya. Kile nataka kusema ni kama ilishapita bunge, yeye president mwenyewe kama alikuwa wa kusikiza angesikiza mbeleni. Na ile hilo swali ambao ameulizwa utawacha kudanganya lini, inaonekana hata hii, kwa sababu yeye mwenyewe unakumbuka one week ago amesema hata kama nitakata mshahara wangu na wale wamenizunguka ambaye ni ministers wake, alisema atakata, lakini tumeona jana imekuwa ni phase 2. Unajua kile watu hawajui ni kwamba hii mshahara hawajajiongeza jana, walijiongeza last year na ile finance bill. Na ukumbuke finance bill discussion ilianza last year. Ile kwa ukali. Kwa hivyo last year wakajiongeza mshahara, sasa ilikuwa ni phase 2. Kama wenyewe president one week ago amesema ile mishahara yeye mwenyewe atadhibiti na austerity measures. Yeye mwenyewe ni victim wa austerity measures. Kumbuka yeye mwenyewe amechukua hapa ndege ya milioni 200 na ameenda naye Amerikani na ile delegation yamepitwa.
Hayo tunazungumzia mambo ambayo yamepita. Hivi sasa kuna mikakati ambayo imewekwa.
Unajua finance bill,
Nadhani kitu muhimu cha kuzungumzia hapa ni kile ambacho kilitokea jana, cha kwamba wamejiongeza mishahara licha ya Wananchi kupiga kelele, hata kama ni jambo ambalo lilikuwa limezungumzwa kitambo, lakini je, huu ni wakati mwafaka wa kuja kueleza wananchi kwamba hiki kimepita?
naam, Ndio nakwambia, unajua yale mambo yanatokea saa hii hayatokei saa hii. Hata hii finance bill kelele unaona, finance bill ilifanya ni ile tunaita precipitate. Yaani ni ile tu kuongeza machungu kidogo. Haya ni mambo ambayo na wananchi ukiwaona hivi wako na hasira ambayo amejiekelea. Nirudi kwa swali yako vile biashara itaathirika na haya maneno tunaona. Kwa kauli moja mimi nataka tena tukubaliane chapter 12 ya Constitution, kwa sababu mimi nimekuja na hii katiba na nataka yale yote tutaongea yakuwe ni within the Constitution, isikuwe ni propaganda tunakuja kufanya hapa ama kuongea mambo ambayo hayuko. Chapter 12 hii inakubalia government iokote taxes na imepea serikali hiyo nguvu ya kuokota taxes, na ikiokota ile taxes, hii katiba hii imesema article 203 imesema tukishaokota ile pesa, I don't want to go to the nitty-gritties ya vile tutaokota pesa na finance bill na mambo, kwa sababu kuna ile mikakati ambayo iko, lakini article 203 inasema tukishaokota ile pesa, vote number 1 itakuwa ni national interest. Ile pesa ambayo tumeokota tumeweka kwa consolidated fund, haisemi ya kwanza twende tukalipe madeni. Inasema vote number 1, na mimi si mimi nimesema, soma katiba article 203 inasema ni national interest. National interest ni ile CPA mwenzangu amesema mambo ya JSS. Shule, elimu yetu iko vizuri, hospitali zetu ziko vizuri, wananchi wenyewe wako wana access, gharama ya maisha iko sawa.
Gharama ya maisha iko sawa.
Hapo sasa ndio nataka nijibu swali yako. Gharama ya maisha haitadhibitiwa na maongezi. President mwenyewe amesema atakopa 1 trillion. Mimi nataka sasa nikuonyeshe vile president, na kama tukiendelea vile tunaendelea na hii kelele ambayo iko ya maandamano, tutajipata tumekopa trilioni 2. Na kurudisha kwa hii katiba na kwa economics, kuna kitu tunaita the Laffer curve. Laffer curve tunachora hivi. Mimi wakati nilikuwa nasoma naikumbuka vizuri, tulikuwa tunachora ni kama inverted U. Inasema wakati unaendelea kufinya ama kuongeza percentages za ushuru, kuokota pesa, ile revenue collection against the GDP inaendelea kushuka ama inakuja chini. Kwa hivyo Laffer curve tunachora hivi, ukiongeza taxes percentage kwenda juu, kuokota kule kunakuja chini. Wakati climate, wananchi sasa ama wale wawekezaji wameona climate kama hii si nzuri, kile wanafanya, na hata kabla, unajua finance bill ya 2023 bado ambayo watu hawakuidiscuss sana, bado ilikuwa na maovu ambayo ilifanya sasa tumekopa vile tumekopa. Wakati previous president anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta ametoka katika uongozi, aliwacha madeni yakiwa 8.7 trillion. That is on record. Sasa hivi tunapozungumza hapa madeni yako 11 trillion. 3 trillion tumekopa kwa muda wa miaka miwili, na hiyo iko on record. Kwa nini tumekopa 3 trillion kwa muda wa miaka miwili? Kwa sababu wakati tunakuja na budget na ile budget inakuwa iko juu sana, then unapata ndio kuafikia yale malengo yako kwa ile budget tunaenda kukopa. Sasa hivi
Sasa kuna hizo pesa ambazo unasema zilikuwa zimekopwa, na katika hii finance bill zile tax ambazo zilikuwa zimewekwa, ule ushuru ilikuwa ni kuja kusaidia pengine kukabiliana na haya madeni, na hivi sasa tunaambiwa kwamba huu mswada umetupiliwa mbali.
naam,
Serikali itatumia mbinu gani kuweza kulipa hayo madeni?
mimi nakurudisha kwa Laffer curve. Wacha niseme tu pole pole kama mwalimu. Wewe unasema hii finance bill ama ile injili government ilikuwa ina preach ni kwamba tunaongeza madeni ndio tulipe tunaongeza ushuru ndio tulipe madeni.
Tunaongeza ushuru.
Mimi nakurudisha kwa Laffer curve ambaye na nitakuchorea tena hivi. Inasema ukipandisha percentages za taxation, revenue collection against the GDP itarudi chini. Tunaelewa? Kwa hivyo ile finance bill ilikuwa inapandisha nini? Percentages. Tuseme ile mafuta 10% na ambaye sasa imewekwa kwa East African Community Customs. Sijui kama umeona ile gazette notice imeshatokea. 25% again on refined oil. Hakuna vile ile finance bill ingesaidia kulipa ile madeni. Kwa nini? Madeni itasaidiwa na ile tunaita kujumpstart the economy. Ukijumpstart the economy, basi kutakuwa na economic activities, na zile economic activities kwa kawaida watu watakuwa wako sawa, watatoa ushuru.
Bwana Hamisi.
Wakati unapandisha
Sawa, hata mimi ilikuwa nataka kidogo tu Mnyamazie hapo, maanake nataka Teresia atupeleke, maanake nyinyi ndio mko kule. Unajua sasa hizi hapa tunazungumza mambo ambayo ni taaluma ya kitaalamu sana.
Yes.
Kuna ule mwananchi wa kawaida haelewi, lakini asante maanake umetueleza kwamba tukiongeza ushuru ina maana kwamba huku chini
Yes.
Revenue, naam.
itapungua. Sasa
Kama na, nikimalizia tu dakika moja, na sababu CPA mwenzangu hapa alisema hata si president amesema anataka kutoa ushuru 14% against ile total collection against the GDP from 14 apeleke 22. Kurudi tu hapo nyuma, 2022 September collection against the GDP was 15%. Lakini wakati finance bill ya 2023 iliingia tukashuka chini tuka collect 14 against the GDP. Kwa nini? Na ndio nikimalizia nasema kama hautengenezi ile economy ya ule mwananchi pale mdogo akuwe na environment ya kufanya kazi. Sasa kuna maandamano, nilikuwa najibu swali yako, maandamano hakuna biashara, utaokota ushuru wapi kama hakuna biashara? Biashara zimelutiwa. Sasa wale walikuwa wanalipa turnover tax mwezi huu na mali imeenda, na sasa wataanzia tena kujenga hizo maduka na everything. Unaona sasa serikali italusi hizo pesa zote ambazo zingeokotwa, sababu for the next 2 months itakuwa tena ni kufanya partitioning ya haya maduka na kuendea ile stock na mambo kama hayo.
maanake tunaona kama Machakos kule wanasema kwamba zile pesa ambazo zingetumika katika maendeleo sasa zitatumika katika kwenda kurekebisha zile hasara ambazo zimetokana.
Naam.
Teresia, nije kwako. Nyinyi kama wafanyabiashara wa mitumba, mnadhani haya maandamano vile yanavyofanyika, umeanza hapa kuwapongeza Gen Z kusema kwamba wanafanya vizuri, lakini sasa tunaona kwamba maandamano haya yameingia ama yamechukua mkondo tofauti, uharibifu wa mali.
Yes.
Kukiendelea hivi, nyinyi kama wafanyabiashara mnadhani sauti zenu ndo zitasikika, hali iwe sawa ama itakuwa vipi?
Kwanza kabisa nitasema kupongeza Gen Z ilikuwa ni lazima, kwa sababu sisi wote kama taifa lazima tungefanya kitu inaitwa sacrifice kwa sababu ya kesho yetu na future ya nchi yetu ya Kenya.
Kweli
Number 2 niseme hivi, tukiendelea na maandamano, na niwaambie pia wana Gen Z, tukiendelea na maandamano kuna hasara itaingia katika taifa letu la Kenya, haswa katika maisha ya wazazi wenu. Unajua ni vizuri tuongee kuhusu wazazi wenu. Kuna watu wanafanya biashara kama sisi Wanagikomba, watu wa mitumba. Kuna soko nyingi taifa mzima, mpaka Kericho kule wanagoma saa hii. Tuko na watu kule, tuko na watu 47 counties na vijiji zote katika taifa la Kenya. Ni kumaanisha wakati migomo inaendelea, kuna watu wamenyimwa nafasi ya kufanya kazi na kazi haitaendelea. Nitawapongeza na niwaambie sauti yenu imeshasikika, lakini ni vizuri tuangalie hii taifa yetu ambayo tumeijenga kwa miaka 60, tusiweze kuiharibu kwa sababu ya yale masuala tuko nayo. Let's go back to the drawing board, tuone ni jinsi gani tutaweza kufikisha message kwa viongozi wetu na kuhakikisha kwamba si message tu tumefanya, lakini pia wamefanya vile inatakiwa kufanya. Nirudi nyuma kidogo, Mwanahamisi, niseme hivi. Sisi kama sauti ya watu ambao wako chini zaidi, tunataka kusema hivi. Watu wengi wamelalamika mwaka huu kwa sababu serikali haijajali mwananchi wa kawaida. Nimesikia maneno ya kujipiga kifua yametoka kwa viongozi wakati waliongea kuhusu mswada. Kwa mfano, kuna sehemu walitaja mikate, wakasema inaongezwa sijui VAT, inaongezwa sijui nini, mkate. Na mtu mwingine akaongea with a lot of arrogance, akasema mkate hata unaleta magonjwa.
tunaongeza ushuru ndo musile.
Ndio musile mkate, eti mkate unaleta magonjwa. Nataka kukukumbusha, sisi tukiwa wadogo, kitu cha muhimu katika dunia mzima, afadhali renti isilipwe, lakini mkate upatikane. Mkate serikali haiwezi kuwa inapiga mwananchi. Kitu cha pili, waliongea kuhusu sanitary towels, kitu ambacho kinafaa hata kiingizwa kwa nchi ikiwa bure. Hata nchi inafaa iwe na kiwanda inapea wasichana sanitary towels bure. Wanaongea kuhusu kuongeza ushuru. Number 3, wakaongeza kuhusu diapers, vitu ambazo ni very essential and very important kwa wananchi wa kawaida ambao hawajiwezi. Leo wananchi wa Kenya na wafanyabiashara tunaumia, na ni kweli kabisa tungeongea na Gen Z, tungetaka sana tusitishe migomo, Ndio wananchi wa kawaida waenze kuendeleza maisha. Leo tunaongea mambo ya ushuru na serikali ile pesa inaokota. Lakini tusiongelee hayo tu, tuongee kwa mwananchi wa kawaida ambaye hana hazina, hana bank account. Bank account yake haina pesa ya kukula siku tatu. Yeye anaamka asubuhi, anaenda anauza mitumba mbili tatu, nguo tatu, anapata chakula ya jioni, anapata kitu cha kumpatia maisha ya kila siku. Sasa tukiendelea na migomo, ina maana kwamba landlord, kuna mtu atakuja aitishe rent, hata kuwa nayo kwa sababu hajafanya kazi. Mwingine kuna watu wataanza kulala njaa. Hii looting unaona ikikuja, inakuja kwa sababu kuna watu wataanza kusikia wakiwa desperate because they make their living daily. Sisi Gikomba na masoko yote tuna vijana wa kubeba, na hao vijana hawana nguo, hawanunui mtumba, lakini wanakuja, mtu akinunua wanambebea. They make their daily living from that. Sasa tukiendelea sana, kuna hasara kubwa inaendelea kuingia katika taifa kwa sababu ya hawa watu wote, especially tuangalie sasa mwananchi wa kawaida. Alafu niseme hivi, taifa huwa inakuwa wakati kuna kitu kinaitwa industrialization na trade.
Sawa, kabla tuende huko naarifiwa tupate mapumziko kidogo alafu tutarudi. Manake umezungumza mengi na pia tunataka utoe suluhu yako. Manake imefika kiwango ambapo kila mtu anahisi kwamba maandamano yakiendelea hivi itakuwa ni hasara kwa kila mtu. Kwa hivyo badala yake tufanye nini? Na wakati ule ule kwamba sauti za waandamanaji zipate kusikika, kupatikane mabadiliko. Tarudi kwako pamoja na Dr. Kamau na Ken Onyango. Mtazamaji usiende mbali, tunarejea muda usiokuwa mrefu.